Camera person. Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. Leo nimepatana na kina Obina na Ramsey. Kuna wengi walikuwa wakiuliza like Obina alienda wapi, Ramsey alienda wapi? So nimepatana na wao hapa na nimeweza kuona kwamba wamekuja na Naikuwa hata vipi?
Hmm?
Samantha Ruby, yeah.
Ruby.
Wameweza kuja hapa na Ruby. So mi nataka kusikia wanasema nini mwanzo. Obina ameniambia Levyne, leo you have to come here, we have to do something. So tuko hapa. Guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 70K subscribers, then to 100K. So guza your subscription button. Alafu pia usisahau kulike hii video. Like hii video na pia urushe your comment. So guys, mimi nasema thank you so much for the support ambayo mnaendelea kupeana, na kama si nyinyi hatungekuwa hapa. Ramsey, mambo vipi?
Hmm? Poa sana bro.
Ningependa usikie, yaani uchukue, sio usikie, uchukue hiki
Kipaza sauti.
Ah, hiyo si kipaza
Ni kipaza si mic inaitwaje? Kipaza sauti.
Sawa, usalimie, nataka usalimie fans huko.
kabisa.
Hello guys, hello Team Strong.
Waambie ulikuwa wapi jana.
By the way, jana nililala sijui nikajisahau, nikaona kama niko kidnapped. Kizungu imeingia fluently. Anyway guys, hello guys, hope mko fit, mnaendelea poa. Na sio sana Team Strong. Unajua aje? Siku zote mimi naambianga maombi yetu iko kwenu, tunashinda tukiwaombea muweze kumaliza huo mwendo vyema, maana nyinyi by the way niseme like support kubwa sana, maombi kubwa yenye mnatupatia inatoka pia kwa nyinyi pia. Tunashukuru sana. Na mi hapa hivyo by the way mnaniona hivi niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa hivi venye tuko, nia na madhumuni ya sisi kusimama hapa hivi, Obina amesema kuwa kuna record anataka kuvunja. Sasa sijui ni record gani anataka kuvunja, sijui ni ile compact. Siwezi elewa hapo hivyo. Lakini amesema anataka kuvunja hapa kitu, kuna kitu amesema, najua kuvunja na nataka kumaanisha ni kuna kitu anataka kusema. So ndio maana tuko hapa hivi, tuko hapa hivi na Ruby, sijui alisema aitwa Ruby mara Samantha, yani mimi sielewi.
Unajua watu walikuwa wakiuliza like alienda wapi? Juu last time walimwacha kama amefaint.
Yeah,
Hawajui what happened. But guys, tulieni Obina atatuelezea what's happening.
tushakuja naye.
Hata mimi akiwa hapa nashangaa iko vipi. Ako hapa hivi, anajielewa, amenisalimia, ako sawa. So I don't know what's happening, but from Obina tutasikia.
Yes. Yeah, so tuko hapa hivi tujue venye kutakuwa ama venye kuko, pia sisi tusikie, maana jana mkuniona na pia hope mkuona Obina. So kuna vitu ambazo zitokeza hapa katikati, so ndio maana tukuweza kwa jana, but tusiende kwa ya jana yaliyopita, tuachane nayo tugange yajayo. So acha tusikize chenye kitu imefanya tukawa hapa hivi, ndio tujue way forward.
Yeah. So guys, I think umesikia, wacha niruke to this position hapa.
Huyu anaweza nikaribia hivyo,
Eh?
Hana shida.
hana shida, ama ananitaka nisimame hapa. Hapa.
Sawa, simama hapo bro.
Ndio hivi.
Yaani bro, siku hizi naogopa.
Au hii familia hizi.
Obina, mambo vipi?
Yeah bro. Ami kwa kawaida, Mungu kinara, mi niko salama, namshukuru tu Mungu kwa kila jambo. Yeah.
So there is this girl here, si ndio? By the way, there's a person aliniambia alikuja kwako ukamfanyia kitu fulani. Sijui alikuwa anasumbuliwa nini nini. Unaona anakuja akaniambia Levyne, thank you. Mimi si kazi yangu, ni kazi ya Obina. Si ndio?
Yeah. There's some people, walikuwa wanasumbuliwa basi.
Ni kazi ya Obina. Eh?
Kuna watu wanahitaji usaidizi wengi sana.
Sawa, hiyo ni ya siku ingine. Hiyo ni ya siku ingine, si ndio?
Kabisa. Yeah.
So Obina, nimeweza kumwona msaba ni Ruby, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ako hapa hivi, si ndio?
Yeah.
Nia na madhumuni yako ni yapi?
Ngoja kidogo niongee. Unajua, poleni kwa kuharibu.
Eh?
Mnasema mimi nakuwa na umama, lakini poleni.
Ah, it's okay. By the way guys, kuna watu wasema venye nani amesema sema tu mnaongea sana.
Yeah.
That's why tuko hapa.
So mimi na mimi ni request kama unaona niko na umama, unanibaia bra, panty na stocking na dera.
That's the reason tuko hapa. Mwenye ana feel ni hivyo. Aha. Kamisi.
Anyway, kuna kitu nilikuwa nataka kusema.
Eh.
Nikani imeenda wapi? Okay. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema kwa watu wenye, by the way, mtu ukikuja, kuna watu uni DM, kuna watu wanafanikisha kunipata pale TikTok. Ukikuja uniitishe namba ya Obina, nikatae kukupatia. Si mimi nimekataa kukupatia namba ya Obina, nafuata masharti yake.
Nafuata masharti yake.
Yeah, we said clear. Ukitaka namba Obina, wewe kuja kwa Levyne, then we know what next.
Juu najua wewe ni
Si ndio?
Alafu
fan wangu lakini unakuja kunitisha namba Obina nikijaribu yani nikikwambia like iwezekani hivi na hivi
Anakutusi.
naanza matusi, unaona?
unanitusi, unanijengea chuki, ndio unabeba unakuja kuniambia niko na umama hapa hivi.
That's not good. Bro. Ah.
Kuna ingine nitaongelea about. Yeah, mimi na message mingi sana TikTok yangu. Na kiukweli mimi siwezi reply the message. Juu niko na karibu message 4,000. 4,000 message tu za TikTok. Lakini mimi siwezi zi reply. Ni ile mimi sijaweka restriction kwa TikTok account yangu, mtu basi anaweza nipata nitumie ujumbe niisome, lakini kuisoma mimi sasa sio rahisi. Unaona? So wasife moyo, nikishamaliza na hii nitasaidia wengine. Na ni hivyo tu, story another siku bro.
Yeah, si ndio? Yeah, so wenye wanauliza namba ya Obina, namba yangu iko hapo. Kama iko hapo, kama haijaandikwa hapo, na kwa description ya hii video yangu ama kwa hii channel, si video yangu, channel yangu utapata namba ni inbox, then I'll give you the way forward. Si ndio? Kwa watu wanaulizia nini, wanauliza numbers nini nini hivyo.
Yeah.
So bro, mbona huyu kakuja na yeye na
Yeah. Kwanza kabisa shukuru wale mafans na nyinyi kwa kuwa na mimi.
bro, mimi Mswahili eh. Eh.
Najua mafans jana wako na Obina ama wako wala Rams.
Yeah. Niliwaambia, unajua kwa watu niliwaambia unakuja but ulifika late. Alifika late sana.
Basa na Rams na tulikuwa tunakuja kwa shughuli za hapa na pale, basi pia kwa njia ya jam.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Hatukufanikiwa kufika, maana yake tulikuwa mbali sana.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ya, kwanza kingine mimi nitaongelea about Ruby. Ruby ile wakati alikosesha fahamu, mimi ninajua kile ambacho nilikufanyia. Maana kuna vitu zingine mimi siwezi onyesha mbele ya kamera. Umeelewa? Ila kuna vingine naonyesha mbele ya kamera, basi mafans wajue kuna wengine ambao wanajielimisha kupitia kwa hii vitu ambazo zinatendeka, basi wajue hizi vitu zinatendeka.
Yeah.
Kuna zingine zinafanyika, unaona?
Yeah. Yeah.
So mi kuna siku nyingine mimi hujaribu kufanya maajabu ya basi mbele ya kamera, ndio watu waone basi
These things zinafanyika.
kuna vitu ziko real, unaona?
Yeah.
So lazima tu usiamini basi uchawi upo kabisa, upo.
Yeah. Oh.
Na mimi nitarudia, watu wengine wao wananiita mganga. Mimi sio mganga da. Elewa.
Umekataa.
Hapana, mimi na daktari wangu kadhaa ambao wananisaidia. Ndio maana mimi niko hapa. Kama sio basi mimi singedhana na vita za Sally. Sally maana mimi sijui kama Sally ni binadamu ya basi. Sielewi kabisa Levyne.
Sisikia anakaa na mganga. Sally anaishi na mganga.
Nimesikia, nimeambiwa anaishi na
Sasa anaishi kwa mganga.
Sasa ameolewa na mganga.
mganga sasa hivi.
Wewe sasa anapigwa kitu na mganga.
Ameniambia anaishi na mganga. So pia guys, Sally anafaa kukuja. Amenialert akaniambia, "Levyne, I want to meet you, there's something." Guys, mimi niliwaambia sitahepa hii part niache ingine ama niogope. So nikiogopa guys, hamtapata anything. I have to meet both sides, sitaki kuegemea part moja ama nyingine. Nitakuwa part yenu nitasikiza, nitakuwa yeye nasikiza na nyinyi mtafanya uamuzi.
Sasa
So Sally ameniambia anakuja hapa na that's when nikachukua uamuzi kama Sally anakuja, this is a good opportunity. Nisikie Obina ananiambia nini? Obina atawaambia chenye tumepanga, tunataka kufanya. Na hapa leo tutajua ukweli. So msitoke, kaeni hadi mwisho. Mimi niliwaambia kwamba tafuteni popcorns. Ramsey akawaambia mtafutie nini?
bra, panty, bikini na dera, stocking na lipstick.
Ehe. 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 Ehe.
By the way, hiyo kitu mnitafutie lipstick.
Key point. Alafu Obina akasema mtafutie, umeita? Kubus. Kubus.
Kubus maana yake nimesomea kwa Rams. Sijui, sijaelewa, yani sijui ni
Ehe.
Nilimueleza
nini.
Ehe.
what is kubus.
Yeah, nimejulia kwa Rams.
Na kubus kulingana na najua ni chapati ambayo imelemea mafuta kiasi. Ndio inaitwa kubus.
Ndio Kubus.
Yeah. Aha.
Basi nishajua sasa hivi.
So Obina, huyu madam hapa hivi,
Yeah.
Anaitwa
mbona ukaamua kumleta hapa hivi anaitwa?
Madam Caretaker. Alikuwa amekuja ku caretaker na Misuzi.
Okay, najua mafans wangu watajiuliza, basi bwana.
Baada kwa hapa guys, nimempata hapa akilia akaniambia, "Levyne, I've never known like these things zinafanyika." Amelia but kwa
Alafu one thing nimekuja kuona huyu dem kama ataongea ukweli ama pia akubali like kuweka vitu zenye maybe anajua na try kuhide maybe wazi, nimeona like ni dem anaweza kuwa poa akipata maombi.
That's good. So Obina is your turn. Unajua kuna watu wanasemaga like, "Levyne, unakatisha Obina." Hata guys, tunaenda as a step before nifike Obina, juu nataka kupea Obina chance aongee amalize.
Naona. Yeah. Maanake unajua mimi sitaongea na sina jambo.
Lakini trust me, trust me Obina,
Lakini kuna wakati mwingine mimi naongea.
Yeah.
ama sisemi kwa ubaya. Hata Obina bado ukimpatia mic aongee ajieleze kwa maneno 200, kuna wenye watasema anaongea sana.
Yeah, that's true. Obina is a man of
Kabisa.
Few words ya wengi wananielewa hivyo.
Sawa, Obina si watano.
Okay, kila ambacho nilikuwa naambia, najua mafans wangu watajuta, basi mbona uko karibu na Ruby na Ruby pia gold digger mwenzake. Ah, basi sina shida, Ruby ni kama Richi. Huyu msichana basi kaweza badilika huyu. Ya, huyu msichana kaweza badilika, lakini kuna wengine vigogo. Wale wa vigogo kabisa, huyu hawezi kubadilika. Hata ujaribu aje basi msukume nini nini, basi mtu kama sasa alikuwa anahitaji atabadilikaje? Maana wengine tunajaribu tu. Basi tunajaribu tu ile tujue basi vitu zetu zitarudi, lakini wapi? Unaona? So mimi kile ambacho huyu msichana basi kimwisho niko na huyu msichana, kuna maneno ambayo mimi nilifanyia, kuna mambo ambayo nilifanyia na nilikuwa najua kile ambacho mimi nafanya. Kuna vingine amejaribu kuweka basi mbele ya kamera, watu wajue kwamba hizi vitu zina exist, hizi vitu basi zinafanyika. Sio wale ambao basi hawaheshimu na wale ambao basi waelewe kwa hizi vitu basi zinafanyika, unaona? Sasa ndio maana wakati mwingine mimi hufanya vitu mbele ya kamera ndio wajue, maana yake vitu zinafanyika.
Yeah.
Kwanza kabisa mimi nitamshukuru daktari wangu, amenipeleka, amenisaidia mbali sana, amenisaidia kwa hii vita. Na natumia basi ndio nimeanza basi safari mimi. Maana vita zingali. Sasa hivi ni miezi kadhaa ambazo zimepita, basi msichana bado kichwa ngumu, vitu bado hazijatoka. Elewa. Kile ambacho mimi nimekuja na Ruby, Ruby sasa hivi yuko sawa. Yuko sawa na mimi nimeona Ruby ni mtu anaweza badilika. Elewa. Jana niliona basi sijui alikuwa anaitwa nani huyo. Huyo jana ulikuwa naye sijui nani. Ambaye nilikuwa jaribu nimkutanishe Sara ya.
Oh, Sarah.
Akasema basi Sally ako na watu wengi, basi sidhani. Sally ana watu wengi. Maana mimi nishasema idadi. Nishasema idadi kabisa ambayo Sally amtumia. Au ni vigogo ambao anawatumia sana. Na nisema hivyo ile.
But kuna wenye wako chini yao.
Kuna chini yao ambazo basi ya vigogo ambao recruit, unaona?
We?
Wameingiza basi kwa kikosi. Lakini ni watu strong, watu saba. Hivyo ndio mimi nitawaambia.
Yeah, so Ramsey, kuna kitu nataka kusema. Wewe sema tu.
Unajua nafikiria Sally venye anatupiga kichwa. Yaani mpaka hadi ameolewa na mganga.
Mganga, elewa.
Yaani unajua hii kitu by the way ndio inanipiga kichwa. So meaning that hapa bado tuko kazi ipo. Kwa sababu gani? Huyu dem ni kama baada hata anaweza kuwa baada anaendelea kucreate tena timu nyingine. Hiyo ndio mimi kitu naona.
Ipo hiyo, okay. Kile ambacho Ramsey amesema kipo. Maanake na mimi kwanza kabisa mimi nitawaambia mafans. Nisemaje until arrest ndio justice ifanyike. Kuna wale ambao lazima wapate vitu zao ndio mimi basi mimi nitulie. Wanasemaga basi mtoto cha mzunguni sijui shati hainami.
Sharti ainame.
Atafuta achoke, akichoka basi
Lazima mpanda ngazi.
Kishapata.
kishapata hiyo. Bali ndio maana nimesema hushuka bro.
Mpanda ngazi. Mpanda ngazi. Sally utashuka tu. Umepanda ngazi lakini utashuka.
Ramsey, hii ni ingiliana kweli hiyo.
Inaingia mpanda ngazi basi kuoleka na mganga.
Mpanda ngazi ushuka. Ameoleka na mganga,
Uelewe?
Yako.
atajioloka.
Ya mganga basi analipisha kitu kingine basi na kupeana ngono.
Haya basi.
Aka mfanywa kazi basi pia anapeana ngono, unaona? Mimi sitaongea maneno mengi lakini kile ambacho mimi kuna vile mimi naweza angalia mtu basi nimjue. Ndio maana saa zingine mimi huzubaisha watu. Kuna wale mafasi basi wanasema Obina akinyamaza basi afikiria hivi, Obina akinyamaza basi afikiria hivi. Ukiona basi mimi nimenyamaza, ni basi sitaki watu wanisome akili yangu. Maana kuna mafasi wale ambao tunaenda na akili. Unaelewa?
Kuna watu wanasema, watu mnasema kuwa tunaabudu uchawi. Hatuabudu uchawi.
Hatuabudu uchawi.
Hakuna hapa mtu anaabudu uchawi. Ukiona like kitu kingine pia imefika mahali penye inabidi mtu pia apate kile ambacho anafanyia wenzake. Ina force bana uingie mahali penye haifai. Sasa hivi unaweza kuwa umepanga safari unaenda mahali, unaona kiatu ikutoshi. Lakini itabidi hata kama itakufinya, lakini usiende kama umejiaibisha. So hakuna hapa mtu anaabudu uchawi. Yeah.
Ya kile ambacho nitawaambia, kuna watu wanasema basi Obina siachane hizi vitu basi kamtafute Mungu. Mungu yupo, mimi namwamini sana Mungu, acha kwambie. Kwa wale ambao wanasema basi mimi simwamini Mungu. Mungu namwamini sana. Alafu kingine kama kuna mtu mimi naheshimu kwa hii dunia ama kwa hii ulimwengu basi ni Mungu. Heshimu Mungu basi fanya vitu zako. Sio lazima useme basi mimi nimeokoka. Maana wale ambao wanasema nimeokoka, hapo ndio vita zinaanzia. Unapata mtu ako kanisani 24 hours. Siku mzima, lakini majaribu hayakosi. Majaribu ni mengi kibao.
So tafadhali, tafadhali. Sitaki mpigane.
Ona, fanya aje, fanya kitu imekuleta hapa mama.
Sawa. So.
Ni nini ingine imenileta hapa?
Sikia, sikia Sally, sikia Sally, acha.
Wewe na usiniite sistangu.